Ni mwaka mmoja tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na mawaziri na watendaji wakuu wa serikali katika maadhimisho hayo. Wakati maadhimisho hayo yakiendelea, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Rose Muhando naye amepata nafasi ya kukaa mbele ya waandishi wa habari na kutoa neno kuhusu mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Najua kila mtu anafahamu kwamba kwa kawaida tulivyo kama wanadamu, mwanamke kama mwanamke tangu awali hakuaminiwa kwenye nyanja za juu, lakini katika hili limetupa namna nyingine ya kufikiri, hasa sisi kama Watanzania, na kuacha ile dhana potofu kwamba labda mwanamke ni mtu wa kubebwa, mwanamke ni mtu wa kufanyiwa, mwanamke hawezi, mwanamke hawezi kufanya nini. Lakini mimi namshukuru Mungu huyu kwa sababu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tangu amekabidhiwa madaraka, kwa hekima kubwa ya kimungu ameweza kuliongoza hili taifa ndani ya mwaka mmoja, na mafanikio tumeyaona, kubomoa yale matabaka, kutuleta tena kuwa kama kitu kimoja, kuondoa ule umimi, yani kuendelea kutufanya kuwa Watanzania na sio mimi ni fulani, mimi ni fulani, mimi ni huku. Wote tumekuwa, yani sisi ni Watanzania na tumeendelea kuwa Tanzania, na ninaamini hata katika miaka iliyosalia tutaendelea kubaki kuwa Watanzania, na zaidi sana kutusaidia kutembea vizuri katika nyanja za maendeleo na hasa kimataifa. Tumeona mama tangu amechaguliwa, amepokea madaraka haya, ameenda nchi nyingi sana duniani kutengeneza umoja wa kitaifa kutoka nchi moja na serikali ya Tanzania. Tumeona ameenda falme za Kiarabu, Amerika na nchi nyingine nyingi, na hasa kuleta umoja wa kitaifa. Kwa hiyo nyanja hii imetengeneza upana mkubwa sana wa sisi kupata maendeleo. Maana huwezi kusema una maendeleo pasipo jirani yako kushirikiana na jirani yako. Tunajua kila mtu hata kwa namna ya kuumbwa tu, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu mwenyewe pasipo kumtegemea mtu mwingine. Kwa hiyo ile kutengeneza umoja wa kitaifa kimataifa umetusaidia sisi kuwa na nyanja pana sana na hasa kiuchumi. Na najua unaona kila Mtanzania sasa hivi anaweza kupambana, akaenda pale, akarudi, akafanya hivi. Mimi sitaki kuangalia, maana watu wengi wamezoea kuangalia madhaifu ya mtu. Nani ana madhaifu? Kila mtu ana madhaifu yake hapa. Lakini tuangalie amefanya kitu gani kikubwa tangu apewe madaraka mpaka leo. Ametengeneza umoja hasa kitaifa. Kwa sababu unajua pasipo umoja hakuna kitu chochote unaweza kukifanya, wala hakuna maendeleo ya nchi yoyote pasipokuwa na umoja. Tumeendelea kuwa Watanzania. Tulikuwa na mashaka mengi sana, na sio tuongee tu ukweli. Kila mtu akasema sijui itawezekanaje, sijui inakuwaje. Lakini mimi nilijiuliza tu swali moja. Kwa nini watu wa Tanzania walio wengi, wengine wakawa wanasema sasa mwanamke, kwa sababu tulikuwa tujazoea. Tumezoea kila uongozi wa juu ni mwanaume. Lakini mama kama mwanamke, unajua amesimama kama rais. Lakini unajua rais mwanamke ana ile roho ya umama pia ndani, kwamba kila aliyeko mbele yake ni mtoto wake. Hakutaka kubagua huyu wa chama fulani, huyu wa chama fulani, huyu wa itikadi fulani, wote amewafanya kuwa watoto wake. Kwa hiyo amesimama kama rais kiongozi, lakini amesimama pia na ile roho ya umama, bila kuangalia nani wa chama gani, nani anatoka wapi, nani wa kabila gani, wa bara wa visiwani, wote wametufanya kuwa kitu kimoja. Na zaidi ya yote nikajiuliza swali ambalo mimi labda ningewaachia watu watazamaji au wasikilizaji na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa nini wanaume mara nyingi sana mwanamke akipewa madaraka wanasema labda kwa vile mwanamke hawezi? Mbona swali, wanaume wana uwezo wa kutuzalisha, wakatubwagia watoto rundo kama kwaya kuu na wakasepa huko wakakimbia, lakini mama huyu mmoja anaweza kusurvive, akaperform, kutunza na kuhudumia ile familia na watoto wakasoma.
Sijui kama tunaelewana vizuri. Watoto wale wakasoma, watoto wakaishi mpaka leo. Wengine hata tunaweza tukachukua hapa marais wengi, viongozi wengi wa ngazi za juu, unaweza kukuta mtu mmoja amelelewa na mama tu peke yake. Kwa hiyo mimi sikuwa na mashaka yoyote, kwa sababu namjua mwanamke tu anaweza, yani anaweza, kama anaweza kuperform, kuachiwa familia na kaitunza. Taifa ni kama familia. Uwezo ule ule, akili ile aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, mwanamke anaweza sana, na nimpongeze sana rais kwa jambo hili, ameweza sana. Niseme tena kwa mara nyingine, ameweza sana, na mpaka huu mwaka mmoja amemaliza, na unaona amemaliza vizuri tena kwa kishindo. Nadhani unaona miradi iliyoachwa na hayati rais wetu aliyepita John Pombe Magufuli, mama anaendelea kukamilisha mmoja baada ya mwingine. Unaona? Kwa hiyo mimi ninaamini mpaka kipindi cha miaka mingine mitano, mama miaka minne iliyobaki kabla uchaguzi mwingine, ataendelea kufanya mambo mengine mazuri, na tunatarajia mazuri. Kama mtu wa kushindwa tungemuona ameshindwa hapa, lakini kama ameweza ndani ya mwaka huu mmoja, tunaamini kwamba ataweza sana, kwa sababu muda bado anao na ataendelea kufanya vizuri sana. Hilo ndio lilikuwa jambo langu la msingi sana nimetaka kuliongea leo. Nimpongeze Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya mwaka mmoja. Kijiti kilikuwa kizito, kazi ilikuwa nzito na ni ngumu, lakini mama huyu amepambana. Mama huyu ameng'ang'ana, hakuonyesha udhaifu, ni jasiri. Na ninyi mnamwona, hata wakati mwingine unaweza ukajiuliza, kwani huyu rais anakulaga saa ngapi? Anapumzika saa ngapi? Yaani anapita huku, anapita huku, anaenda huku, anarudi, kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa. Na naamini kabisa nchi yetu imekuwa shwari na taifa limeendelea kuwa salama, na mpaka sasa hivi tuko salama.
Kwa mwaka mmoja upande wa wasanii, nini ambacho kimeimarika?
Kilichoimarika kwa wasanii, kwanza mimi naomba niseme tu kwenyewe, wenyewe mmeona wasanii, mimi sidhani kama watu wameshapokea mirabaha hadharani, kama kusikia tulikuwa tunasikia hivyo, lakini kwa mara ya kwanza kwa tamko la rais kweli tumeona mabadiliko makubwa, hasa kwenye sekta ya sanaa, kwamba kila msanii amepokea haki yake sawasawa na kile alichokifanya kulingana na ukubwa wa kazi yako, kila mtu amepokea alichokifanya. Kwa hiyo mimi kwangu kama Rose limenitia moyo, limenipa hamasa ya kufanya vizuri zaidi ya pale. Kwa sababu nikuulize swali, hata kama unafanya kazi kubwa kiasi gani alafu huoni mtu akutie moyo, si unakata tamaa? Lakini nimshukuru sana rais wetu kwamba kwa kinywa chake ameweza kutusababisha sisi wasanii tukaona kwamba kazi tunayofanya ni kazi kama kazi nyingine, na tumeona faida tumepata. Unaona ile mirabaha, mimi nimepata milioni 5.7, kitu ambacho mimi sijawahi kupokeaga hata 30,000 kiukweli tangu nimeanza kuimba mpaka hii ya juzi. Mama, Mungu akubariki sana, akubariki tena, kuinua, akukumbuke. Na mimi langu mmoja sina cha kumpa, ila nitaendelea kupiga magoti yangu na kumsogeza mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, aendelee kumpigania na kumsimamia. Na ninaamini hii ni mwanzo, lakini tutapata faida kubwa sana, hasa sisi wasanii, kwa sababu ninajua kwa kufanya hivi imetambulika rasmi kwamba sanaa ni kazi kama zilivyo kazi nyingine na zinaheshimiwa kama zinavyoheshimiwa kazi nyingine zozote.